Yes.
Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru mtumishi wa Mungu Kuhani Richard Mwacha. Nifa Mboje, huyu ni mtoto wake. Siku moja nikiwa nyumbani, huyu binti akanipigia simu analia, mama, mama uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Hujaenda kazini? Nikamwambia sijaenda. Akanambia nimepigiwa simu, mtoto wangu jana kumetokea kimbunga cha ajabu sana jioni. Kimbunga kile kimetoka kikawa kinazunguka ule mji, kumezunguka ule mji pamoja na mbuyu. Baada kile kimbunga kimepiga, watu wakakimbilia ndani. Kilikuwa sio kimbunga cha kawaida. Basi baada ya kimbunga wanatoka nje, kuna watoto wametoka kuchunga ng'ombe, wanakuja, kuna mbuyu yuko pa jirani, wanamkuta huyu mtoto yuko uchi wa mnyama amekaa chini ya ule mbuyu.
Ungenyanyuka tu kwenye kiti chako.
Yeah.
Chapa, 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 mikono mizito na vigelegele vikubwa.
Ina.
Wapendwa, mtoto ametoka. Nilikuwa namwambia Yesu, mbona unatuaibisha? Ushuhuda nimetoa. Mtoto ndio huyo haonekani. Nimepata simu nyingi sana wapendwa, wananiambia umenunuliwa na Kuhani Musa, huyo mtoto hayupo. Nimepitia changamoto nyingi, lakini nilikuwa kimya kimya, lakini kila siku namwambia Yesu, mwaka unapoanza huu, naomba huyo mtoto umtoe. Nimepata message nyingi, wamenipigia simu nyingi, lakini kawaambia huyu Mungu hajalala, Mungu yupo na Mungu atajidhihirisha muda si mrefu. Nilifanya kila njia wapendwa,
Kwa kule wakawa wamemjengea mtoto sasa wanamwogopa.
wanamuogopa. Sasa kila tukifanya mawasiliano, huyu akiongea akisukuma, basi namwambia, basi nikawa na karibu nao, mtoto nikampata kiulaini. Tukawa tumeongea siku moja, nikamwambia Yesu, sasa hii wiki nataka ufanye kitu. Kila akiongea mimi nataka kujua nini kinachoendelea. Baadaye tukapata msamaria mwema, nikaongea naye. Nilipoongea naye, jamani, alikubali kiurahisi na mtoto tukampata kiurahisi. Baba, tunakushukuru kwa kutoa tena nauli mara ya pili. Mtoto akaenda kuchukuliwa tena, binti akapewa nauli, akasafiri mpaka huko. Mtoto kampata kiurahisi na amesafiri kiurahisi. Ni huyu
Na ndio hapa sasa, ungenyanyuka kwenye kiti chako.
Leo nimepokea taarifa kwamba alikuwa bubu wakati sasa amerudi, hawezi kuzungumza.
Ndiyo baba.
Sasa nasikia kwamba baada ya kuwekwa mafuta hapa ameanza kuzungumza sasa hivi.
Oho, ungechapa makofi mengi wewe.
Yes.
Kwa sababu bado ile roho ya kimsukule ilikuwa pamoja, vile vitu walikuwa wamemfanyia.
Yes.
Alianza kuzungumza, alikuwa anakataa chakula, sio?
Amen.
Sasa ufahamu wake unaanza kurudi taratibu.
Amen.
Unajua watu msukule ni mpaka waone amchafu mchafu, makucha ama vitu gani, ndio waone kama ni msukule.
Amen.
Hizi nguo kanunuliwa tu, lakini labda mama amekatisha kwa sababu aliwahi kushuhudia huyu mtoto baada ya kufa.
Amen. Yes.
Nasikia wale wachunga ng'ombe walikuwa wanamuona anatokea akiwa anachunga ng'ombe porini, wanamuona kule porini akiwa anachunga ng'ombe.
Amen. Amina.
Kwa hiyo alichukuliwa msukule, wale Wasukuma na wale Wafipa, anakuchukua msukule, unakuwa unalinda ng'ombe kwenye ulimwengu wa kichawi.
Amen. Amen.
Kwa hiyo wanafungulia ng'ombe, wanaenda porini, kumbe wanalindwa na misukule. Ndicho kitu alichokuwa amemfanyia huyu mtoto.
Amen. Yes.
Kwa hiyo wale watoto wa umri wake wakienda kuchunga ng'ombe wanamuona kimazingira kule msituni.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo amejitolea kumsomesha mtoto wetu huyu.
Ndiyo.
Hawezi kusoma Kayumba tena, atasoma English medium.
Hapana. Yes. Kabisa.
Si jamani, au mnaogopa na ninyi mnaweza kukata moto? Huyu mtoto paka akajengewa nyumba nje, kilinge cha majani ya alizeti.
Sio kazi ndogo.
Mikono yako mingine mizito na vigelegele vikubwa viko wapi?
Yes.
Ongeza tena shangwe nyingine kubwa.
Amina.
Amenitoa Yesu kwenye bonde la mauti, nimepona mimi natembea kifua mbele. Kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, Yesu anamtoa.